Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Mujadila na tumefikia aya ya 13. Leo tunaanza aya ya 14 inshallah na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna 'ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. A'adda Allahu lahum 'adhaban shadida innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum 'adhabun muhin. Lan tughni 'anhum amwaluhum wala awladuhum min Allahi shay'a ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Naam. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala alkadhib wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake hapa kwa kauli hii, alam tara ila alladhina, ewe mtume, alam tara ila alladhina tawallaw qauman, waoni wale ambao tawallaw hapa kuwafanya marafiki, kujisogeza kwao. Kauli hii Mwenyezi Mungu pia ametumia kama ile hadithi qudsi, anasema man aada li waliyan, atamfanyia adui kipenzi changu yoyote katika auliya as-salihin, katika ibadi as-salihin, wale waja wengi. Yani kuna urafiki na mapenzi na kuna kwamba nini kulinda pia, maana Allahu waliyu alladhina amanu. Kwa hivyo hapa wanaokusudiwa wanaotajwa hapa alladhina tawallaw qauman, wamekwenda kujifanya marafiki na kaumu gani? Kaumu ambayo ghadhiba Allahu alaihim. Na hapa kusudiwa kwamba ni wanafiki. Wanazungumzwa tena wanafiki hapa, waliokatazwa mina najwa, kunong'onezana na kuwafanya waumini wa kweli wahuzunike, na almunaja yao yote hii katika mambo ya madhambi, fil ithmi wal udwani, na uadui wa maasiyati rasul. Wanaokusudiwa ni wanafiki wenye kufanya mambo haya, kunong'onezana ili nini? Kuwatia, kuwahamakisha na kuwatia huzuni waumini. Na sasa hivi wanaelezewa sifa nyingine walizokuwa nazo wanafiki. Na hizi aya zote tatu nne tulizitaja hapa, yanataja mambo Mwenyezi Mungu anatufichulia yale ambayo wanafanya wanafiki, desturi zao wanakuwa vipi. Na mwanzo kwanza wako marafiki sana na kaumu ambao Mwenyezi Mungu ameghadhibika nao, qauman ghadiba Allahu alaihim, almaghdubi alaihim, kama ilivyokuja katika Fatiha, hum alyahud. Sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim hum alyahud, wala dhalin, waliopotea kama wanavyosema wengi. Kila aliyekuwa anaijua haki akaipiga vita haki, Mwenyezi Mungu anaghadhibika naye sana, wanaingia katika listi ya almaghdubi alaihim. Wa min babil aula, wa mbele kabisa katika mstari almaghdubi alaihim ni Mayahudi, kwa sababu hakutajwa sehemu yote katika Qur'ani ya Mayahudi ila ghadhabu iko ya Mwenyezi Mungu juu yao na laana iko juu yao. Lu'inu ala lisani rusul, Katika vitabu lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa ndimi za hawa wawili Daud na Isa ibn Maryam wamelaani. Na kwa hivyo alyahudi hum almaghdhub alaihim, na inakuwa wanafiq wameeleza kidhahiri kwamba wao ni waumini, lakini huku wanaficha kufru, na ndio maana yake alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, waoni ya Muhammad kwa kustaajabu tena. Naam, hawa ni watu ambao waliofanya urafiki mkubwa. Watu gani? Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia. Qauman ghadiba Allahu alaihim, Allah amewakasirikia, ameghadhibika nao, na hawa wanafanya urafiki nao. Hii watu wepi hao? Alladhina, wale ambao alam tara ila alladhina, wale ambao nakusudiwa ni wanafiki hapa, sawa. Hawa ma hum minkum, hawamo pamoja na nyinyi kabisa. Liannahum la yu'minuna haqqan, hawaamini haki kama ipasavyo kuamini. Kwa hivyo ma hum minkum, wala sio katika nyinyi hao. Wamedhihirisha imani yao almaz'um ya kudanganya watu, imani yao ya udanganyifu. Wakija kwa nyinyi wanasema nahnu ma'akum, wakenda wa idha khalu ila shayatin kwa na wao sasa tunafanya stizai tuna wale. Na ndio kwa maana nifaq, aya za nifaq nyingi lazima wachambuliwe. Hawa watu wanadhihirisha Uislamu na wanaficha kufuru ndani ya nyoyo zao. Hawa ni wabaya sana kabisa kuliko watu wote wengine, kwa sababu hawa unaona wako pamoja na nyie, kumbe na nini? Kumbe wabaya kwenu. Na ndio kwa maana almunafiqina fi inna almunafiqina fi darki alasfali minan nar, wako katika nini? Lijannat darajat walinnari darakat. Aljanna darajat, pepo ina daraja daraja daraja, lakini nari ina daraka daraka darakat. Inna almunafiqina fi dark alasfal, wako katika shimo la chini kabisa. Unajua moto jahannam ziko darakat mbalimbali, kila ukienda chini moto mkali zaidi, Kuna jahannam, kuna sair, kuna hutama, kuna ladha, kuna saqar, Haya yote katika majina ya nini? Majina ya aina mbalimbali ya moto. Kwa hivyo almunafiqina wanakuwa chini kabisa kwa ubaya wao. Mnafikiri kwamba nyinyi wako pamoja na nyinyi? La, wallahi hawapo na nyinyi. Siri zenu zote wanazichukua wanazipeleka kule. Hao ndio hatari zaidi, wanakupiga kisu kwa mgongoni. Wewe unaona wako pamoja na nyinyi kwa nyuma yako, kumbe wanakupiga kisu mgongoni. Hivi ndio unafiki. Na unafiki umeanza Madina, haujaanza Maka. Kwa nini? Kwa sababu kubwa ni kwamba walipokuwa Maka walikuwa Waislamu katika udhaifu, na walipofika Madina wakafanya jamii yenye nguvu, wakaona pahala pa kukutana msikitini, na kila siku walikuwa wakizidi, na vilivyoanza vita ya Badr na Uhud na kupata nguvu zaidi, ukaanza unafiki. Kwa nini? Kwa sababu lazima wajitie kwamba ni Waislamu, wapate zile faida wanazopata Waislamu. Unapata ulinzi wa Kiislamu, unapata faida yote, manufaa yake wanapata. Wakati huo huo wanaficha kufuru zao wakiwa pamoja na makafiri dhidi ya nini? Dhidi ya Waislamu. Kwa hivyo wanapojitia katika Uislamu wanajifunika. Na dhahira hii, jambo hili halitokezei ila kwa watu wenye nguvu, kwa sababu penye udhaifu unakwenda kufanya unafiki kwa dhaifu utapata faida gani? Hana maana, yule utampuuza, lakini mwenye nguvu utamcha, utamwogopa, utafanya kila njia ili nini uwe na salama kwa upande wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya alipoingia Madina, amefanya sulhu na taahud, kuahidiana na Mayahudi na watu wa Madina na kila mtu, ili nini? Kwa sababu Uislamu haukatazi mtu ambaye akae na dini yake, la dini kwa dini, la ikraha fi din, lakini mkae kwa salama.
Na mtekeleze zile shuruti ambazo zitakazotufanya sisi sote tuishi kwa salama. Tunapokuja uadui nje kupigana, usiwe pamoja nao, pigwe na sisi au kaeni ndani, moja mawili, mpigane pamoja na sisi dhidi yao, na tena hamtaki si neno, kaeni, sisi tunapigana kwa ajili ya dini yetu, na kwa hivyo hamtaki kuingia, msiingie, lakini muwe watu ambao hamko huko leo. Lakini wakaenda kinyume, wakavunja ahadi zote. Ndio hapo tena Qur'ani ikaanza kuwalani na kuwatukana na kughadhibika nao. Hapo ndio mwanzo wanafiki umeanza Madina, wakati Uislamu ushokuwa na nguvu. Na kwa hivyo na asili yake ni kwamba rasi almunafiqina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu alikuwa mkubwa wa kabila lake la Khazraj, na ikawa sasa watu wanataka Mayahudi walikuwa wanamfanyia taji, wamvishe, wampe ufalme wa Malik. Ghafla Mtume saa salam akaingia Madina, watu wote wakasahau kabisa jambo la kuvalishwa taji. Muhimu sasa Uislamu umeingia, Uislamu umeingia, dini mpya imeingia, Mtume amefika, amehajiri, amekuja Madina. Haya, sasa hivi watu wote akili zao katika nini? Uislamu. Na wale waliokuwa washirikina sasa hivi nguvu zao zinaanza kupungua, na yule sasa, mimi niwe mfalme, anakuja mtu kuchukua position yangu. Kwa hakika sura kama hizi na Tauba na Surat Munafiqun unapata mambo mengi sana ambayo inawachambua wanafiki wajua. Hata ukitazama katika Surat al-Baqara inaanza kauli ya waumini nani? Alif lam mim dhalika kitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Aya mbili basi, basi imekwisha aya mbili. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Aya mbili. Walokufuru ni sawa kwenu, utawapa indhari, utawaonya, usiwaonye, hawaamini. Alafu nini? Hawa waliokufu, aya ngapi? Mbili za makafiri pia, sio? La yu'minun khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ameshapiga, wamesha seal, wamefunga kabisa nyoyo zao na masikio yao, ala sam'ihim, na macho yao, ala absarihim ghishawa, katika macho yao yana nini? Pana kifuniko. Kwa hivyo hawa makafiri hawatoamini, walahum adhabun adhim. Waumini wanajulikana, makafiri wanajulikana, tunajua namna gani ya kuishi nao na kujilinda nao. Lakini sasa wale wa minan nasi, zinaanza aya zinazofuatia hizi, kama si aya 10, 11, 12, wanachambuliwa wanafiki ili mpate kuwajua, kwa sababu hawadhihirishi unafiki wao, kufuru yao, ushirikina wao. Wana nini? Wanajifunika katika blanketi la nini? La imani, ili wapate nini? Kinga. Ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya yamini zao na hapa sasa kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, wala hawako pamoja na nyinyi. Hawa wanafiki ndio walivyo. Wa minan nasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Hawa wanafiki. Aya zinazokuja zote sasa kuanzia aya 8, 9, 10 ya Sura al-Baqara, yukhadi'una Allah, wanafanya adaa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na walioamini. Walioamini binadamu wana Mungu wao ambao atakaeleza kila kitu, lakini wama yakhdauna ila anfusahum wama yash'uruna, wahisi wao ni wanafiki. Kwa hivyo utaendelea kwamba hawa asili yao nyoyo zao zina maradhi, na haya maradhi ndio maradhi ya wanafiki haya, fi qulubi maradhum, na Mwenyezi Mungu amewacha waelee hasa katika maradhi yao, wazadahumullahu maradha. Kwa hivyo hizi aya kama unataka kupitia aya za Sura al-Baqara utapata baadhi ya mambo yaliyotajwa wanafiki. Na Sura Tauba wanachambuliwa wanafiki, wa minhum wa minhum wa minhum, miongoni mwao na miongoni, hata wengine wakaita Surati al-Manahim, sura nini, wa miongoni mwao wengi sana, na Surati Munafiqun. Na hapa inataja Surat Mujadila, wanachambuliwa wanafiki, na lazima wachambuliwe ili watu wajulikane. Na tusisahau kwamba si kila munafiki mnafiki, kuna aina munafiki mbili, munafiki amali na munafiki aqaidi. Ya aqida hao ndio wabaya, wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha nini? Wanaficha kufru, na wanaotetea Uislamu wao kwa viapo vya uongo chungu zima, yahlifuna yahlifuna, tutaona aya zinazofuatia. Na kwa hivyo hawa an-nifaq amali hii ndio mbaya, ambao ndio munafiqina fi darki asfal min an-nar.
Ama nifaq amali, vitendo, akizungumza anasema uongo, idha kadhaba, idha tumina khana, wanaoaminiwa wanapoaminiwa kitu wanafanya khiana, wanaiba, haya hawa ni nifaq ndogo, haiwatoi katika nini, katika Uislamu. Wallahu aalam taban. Kwa hivyo hawa wanafiki wametajwa alladhina, basi hapa alam tara ila alladhina tawallaw, wamefanya urafiki wakawa chini yao na kujipendekeza na kujidharaulisha wenyewe katika nini, kwa Mayahudi. Qauman, qaumu wa alyahud alladhina Mwenyezi Mungu ametaja ghadhiba Allahu alaihim. Hawa ni vizazi wao wale waliolaaniwa na Daudi na Bani Israili na Isa ibn Maryam na wengineo kabla toka wakati wa Musa, na wote hawa ni Bani Israili, hawa vizazi vyao. Na kwa hivyo tawalla qauman ghadiba Allahu alaihim, unajipeleka kwenda kule, unataka nini kwao? Kwanza kwenu nyie, hata wakija wanakuja waongo wenyewe hawakutakini, wanajitia tu kama waumini, lakini mahum minkum ya Muhammad, hawa hawao pamoja na nyinyi, lianahum la yu'minuna imanan haqqan, hajaamini imani ya haki wala minhum, wala Wayahudi hawatambui kama ni watu wao wanajua kwetu sisi tu watakuwa kama sisi, al-unsuria ukabila umejaa tele. Na alivyosema kwamba umefika wakati wa mtume watu wa Madina, kabla hajafika mtume Madina na kabla wahi hajaanza kushuka, walikuwa wasema imefika wakati wa kuja mtume, akija mtume tutamwamini, halafu tukupigeni vita nyinyi, tutakuweni kama taka. Na walipokuja wakasikia watu wa Madina walipokwenda Maka kwenda kufanya hija zao za ushirikina za mwanzo kwenye masanamu, wakasikia mtume mpya ameanza, ameshafika, wanalingania dini mpya ya kumwabudu Mungu mmoja. Huyu ndo mtume ambao wamesema Bani Israili alkitabu wao kwamba nini, imeshafika wakati wake kudhihiri mtume mpya, kwa hivyo tutamwamini, alafu tukupigeni vita watuone, tuache tuamini sisi kabla yao. Ikawa ndio wakafanya nini? Wakafanya mfungamano, wakafungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa Maka. Waliporudi hao watu wa Madina wakichanganyika baina al-Aus na Khazraj, walikuja wakarudi, ikawa tena mawasiliano yakawa yanaendelea, na akapelekwa mtu kuwafundisha dini Mus'ab ibn Umair akakaa miezi 6 baada ya mkutano huu, na ilikuwa mwaka wa 11 nafikiri tokea kuanza kupata utume, tokea kuanza kushuka wahi. Kwa hivyo Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hajir, watu katika miezi 6 au zaidi waliokaa Mus'ab ibn Umair, watu chungu zima wameshaingia katika dini. Hakuna nyumba ila kuna baba Muislamu au mama Muislamu au watoto Waislamu. Naam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Uislamu shakuwa na nguvu, ndio ikaanza kufanya jamii ya Kiislamu katika Madina. Na hapo ndio Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ndio rasi munafiqini ya kigogo chao, ndio mkubwa wao, ambaye alikuwa anataka kuvalishwa taji ya malik, ufalme wote umeondoka. Kwa hivyo huyu mtu ndo kaja hapa kaniondoshea ufalme wangu, kachukua yeye ufalme, baba saingie tu, sio mtu hapa, yeye ndio yeye ndo anasikilizwa, yeye ndio kila kitu, watu wote wanamtii, watu wote. Huyu kaja na wahi, huyu kaja na kitu cha kukuokoeni na moto, lakini yeye anataka maslaha duniawia, na kafanya kila njia ya unafiki, kila njia kutaka kuharibu Uislamu, na ikawa ndo kwa maana yuko karibu na ahli al-makr, watu ujanja al-Yahudi. Ghadhiba Allahu qaumun ghadhiba Allahu alayhim. طيب, طبعا ukiwa katika jambo lilokuwa sahihi, watu shetani hakubali, ndio wanachochea hawa, sikubali, huyu anataka maslaha yake tu, wewe unapo ufalme wako anauchukua. Na kwa hivyo ana shetani anapulizia maneno ya nini, ya kishetani. Tayeb, tutazame aya inasema nini? Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum, huoni ya Muhammad wale ambao wanaofanya urafiki na qaumu ambayo Mwenyezi Mungu ameghadhibika nao. Hawa qaumu hawa alladhina, hawa waliotajwa kwa neno alladhina peke yake hapa, Alladhina tawallaw, hawa humul munafiqun taban, hawa ma hum minkum, si pamoja na nyinyi kabisa, kwa sababu ya imani yao waliosema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakija wanafiki wanasema nini? Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, au sio? Wakikujia wanafiki wanakuambia nashhadu innaka la rasulullah. Wanaposema hivyo, kwani wameamini? Wamesema nini? Wamesema ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadan rasulullah, au nashhadu innaka la rasulullah. Sisi tunashuhudia kama wewe mtume, haina maana kwamba wameamini. Hata ile kauli waliosema wanafiki, nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasul walakin almunafiquna waongo, au sio? Wanafiki ni waongo. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanafichua mambo yao na kidi zao na mbinu zao. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu anajua kwa sababu wanajitetea, wanajikinga na viapo vyao vya uongo. Yahlifuna bilkadhib, ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala alkadhib, yahlifuna ala alkadhib. Na kazi yao wanafanya nini? Huapa ala alkadhib, kwa uongo. Iwe ndo junna, iwe ndo kinga, iwe ndo ngao. Yahlifuna ala alkadhib wa hum ya'lamuna anna alkadhib, wanajua kwamba ni uongo. Kwa hivyo hum ya'lamun, na wao wanajua wanaofanya hivi na kila aina ya kiapo, na wanafiki walivyo, nahnu ma'akum nahnu mu'minuna haqqan nashhadu annaka la rasulullah, asio sisi pamoja na nyie, wewe ndio kweli mtume. Haya yote haya yote, lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa ni waongo. Na kwa hivyo aya 15, a'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali. Tazama hapa, adhaban shadidan, shadid, adhaban shadidan imekuja kwa mfumo sio al-adhab ash-shadid, alif lam, hii nakira, kwa wazungu wasema indefinite article, yani adhabu isiyojulikana, anajua mwenyewe peke yake Allah. Na kwa Allah kwa mujibu wa uwezo wake na nguvu zake, shadidi na kwa shadidi kweli, huwezi kukisia kabisa. Aadda Allahu, ameandalia, yani tayari moto unachochewa huko, na wako walioshaonja huko kaburini. Naam, aadda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu ameandalia adhabu kali kali. Halafu akasema innahum saa ma kanu ya'malun, idhan vitendo vyao vimewasababisha viwe nini? Adhabu shadidi. Hapa tunazungumza masala ya vitendo, baadaye tunazungumza masala ya khiana. Khiana ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kama walivyoidhalilisha dini wao na kufanya kila njia ya kupiga vita dini. Tukisoma aya inayofuatia, ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya viapo vyao aimani. Ittakhadhu, wamejichukulia aimanahum, viapo vyao kuwa ni nini? Junna. Junna ya nini? Tutarejea sasa katika junna, kama kwamba ni ngao wanajilinda nayo. Kwa hivyo fasaddu an sabilillah, wakapiga vita kila njia ya vita ili nini? Kuzuia watu wasiingie katika dini ya Allah, katika njia ya Allah. Fasaddu an sabilillah. Kwa hivyo hapa imekuja masala ya iman na aqida na nini na kwa piga vita dini hapa Mwenyezi Mungu anasema falahum adhabu muhin, adhaban shadida kwa amali zao. Adhabu muhin inaingia katika nini? Kwa aqida yao, kutaka kuidhalilisha dini na kuizuia dini, basi Mwenyezi Mungu atatia katika adhabu ya kufedhehesha, alihana watadhlil, wadhalilishwe katika moto kama waliofanya. Wataka kuidhalilisha dini, wataweza kupiga vita dini, basi hapa pia wala kuna jambo moja moral kwa kiakili, na kwa nini kufedheheshwa, lakini ile kiwiliwili kunavyoumia kwa mujibu wa vitendo vyako, adhabu shadidi. Lazima tutizame tofauti baina adhabu shadida na adhabu muhin.
Imefahamika nafikiri eh? Mambo mawili yote tena, na adhabu ni ile moja. Unaweza ukastahimili fimbo unapigwa bakola ukaondoka sasa kanionea bure, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Na kwamba umefanya kosa unapigwa viboko eh? Na huku nini hujali ile kupigwa, lakini unajali watu wataniona nini, watasema nini namna nilivyopigwa eh? Kudhalilishwa mbele ya watu waliokaa mbele yako ile kubwa zaidi kuliko hata viboko eh? Au sio bwana? Kuna kupigwa ukaumia, unapiga kelele, adhabu shadidi, lakini kuna nini ile hata sipigwe, uguswe tu na fimbo, lakini ile adhabu kali kuliko ile kutokana na watu wanavyoniona mimi nitasema nini, watu wote waniona mimi nafanywa hivi, nafedheheshwa namna hivi. Kwa hiyo fedheha inakuwa kubwa zaidi hata kuliko nini kuliko ile maumivu unayopata. Maumivu ya kiwiliwili madogo ukilinganisha na maumivu ya moyo maumivu ya moyo sawa eh? Kwa hivyo aina zote zimetajwa. Kauli inasema ittakhadhu, wamefanya wamejichukulia nini, aimanahum, na qiraa imanahum, qiraa nyingine imanahum, wamefanya imani zao, ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, kama kwamba ni junna, ni ngao, ni kinga. Ikiwa iman basi inakuwa ile imani yao almaz'um, ya uongo, ya udanganyifu, kwa qiraa hiyo eh. Lakini kwa qiraa aimanahum, jamu yamin, kiapo na viapo vyao aiman eh, ittakhadhu aimanahum, qiraa yetu sisi tunasoma katika Hafs tunasoma aimanahum, ittakhadhu, wamechukulia aimanahum junna. Na kauli neno jin nun nun, jin nun jan jan bimaana sitr, kustiri na kuficha. Janna, pepo, bustani kubwa imejaa miti, huoni kuna vinyama ndani, kuna nyoka, kuna wadudu, au sio? Kuna fanyakiza. Janna wanasema nini? Bustani kubwa, bustani iliyojaa miti inaitwa janna. Na jini ni kiumbe ambacho haonekani na sisi, kaumbwa na moto, kwa hivyo macho yetu hawezi kuona aina ya sababu moto ule mimarijin min nar, ukafinyanga ukawa na aina ambapo nini haonekani, au sivyo? Na hii jinna na janna na junna ni ngao, umezuia ngao, umekamata mbele yako, inakukinga wewe nini, huonekani na adui mbele yako. Kwa hivyo ukisema junna, wasaumu junna, kama hadithi ya Mtume inakuja, nafunga ni nini? Ni ngao inakuzuia nini na vitendo vichafu usiweze kufanya eh? Saumu junna. Kwa hivyo junna na janna na jinna, min aljinnati wannas, jini na janin, mtoto alikuwa tumboni zamani walikuwa haoni kitu, siku hizi kuna maskena, kuna nini, au sio? Picha kamili ya mtoto unamuona anavyopiga na kila kitu, au sio? Lakini ndio zamani walikuwa wakiita nini, embryology, elimu ya uzazi, elimu ya watoto na au walikuwa wanaita ilmu janin, embryology wanaita ilmu janin, elimu iliyofichika tujui, lakini Mwenyezi Mungu amefichua kwa ayati toka miaka kwa aya mbalimbali na stage mbalimbali za kukua katika tumbo la mama Hii ilmu janin embryology imechambuliwa sana katika Qur'ani, kwa sababu mwenye kuumba ndio mwenye kueleza, na ndio ikafanya watu wengi wasilimu katika wasiokuwa Waislamu. Baada sehemu ya madaktari ilikuwa ndio field yao ya kuchambua aya chungu zima zimejaa tele, na kila aya inakupa maana fulani katika stages of development katika tumbo la mama. Kwa hivyo aljanin, wameita janin mtoto aliyefichika tumboni hajulikani mpaka azaliwe. Ilmu gani? Ilmu janin, ilmu ya uzazi. Aljanna, bustani iliyojaa miti ikaficha vitu ndani. Aljinna, kiumbe aliyoumbwa asionekana. Sitri yote maana sitri, na junna ngao na taban kuna ngao na kuna sanata labusin, kama Daudi Mwenyezi Mungu amemfundisha namna gani kutengeneza nini kivazi kama ni ngao, ile labusi nayo ni junna pia ni ngao. Kwa hivyo ngao ile unakamata chuma kile, una mkono mmoja anakamata panga zamani na mkono mmoja anakamata ngao na wanakwenda kupigana, kipigwa panga kule unaika ngao, anagonga juu ngao. Kwa hivyo ile junna sitri yani. Kwa hivyo wao wamefanya ittakhadhu, wamejichukulia, wamejifanyia aimanahum, viapo vyao kuwa ni junna, ni ngao. Kwa nini? Ni kujificha nayo.
Ukishaapa khalas, na kiapo sasa unakataa nini? Na wewe unatizama dhawahir umur, ukiwa ni muumini naye kaapa kwamba mimi na ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kishaapa. Kwa hivyo huwezi kufanya kitu, muumini muslim kaslimu. Kwa hivyo lahu ma likulli wahidin minkum wa alayhi maslaha ya katika Uislamu anapata kama kila mmoja katika nyinyi, na yale yanomfika anatakiwa na yeye pia amfike kama anakufika ninyi. Wa alayhi ma alaykum, lahu ma lakum wa alayhi ma alaykum. Maslaha ya kila kitu na yeye pia apate. Kwa hivyo anajikinga, yuko katika himaya, katika usalama, katika kila kitu. Anapoambiwa kwenda vita sasa hivi, vita hataki, ndakufa huko. Moja moja anakuja kutoa udhur, lakini wanajua kwamba wanatakiwa na wao pia, ni wajibu kwa wao kushiriki. Simesema shahada la ilaha illallah, sasa nenda katetee dini ya Allah. Waongo wameapa, sasa lazima wape ili nyinyi mkubali, nyinyi mchukulie dhahir umur, yasiri mwachilie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kwa hivyo hapa ittakhadhu imanahum junnatun fasaddu an sabilillah, imekuwa njia hiyo hapa, wakakaa wakaipinga njia ya Allah, wakazuia watu wasiingie katika dini. Sadd an sabilillah, kufanya kila mbinu na njia za kunini, za kuharibu Uislamu, kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu, bali na kuwazuilia watu wasislimu. Naam. Haya imewasababisha wao wanaifanyia ihana udhalilifu dini, lakini hawawezi kwao. Basi nasubiri, falahum adhabun muhin, watapata adhabu ya kufedhehesha. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.